The public and the media fraternity in Eldoret were last evening shocked to see KTN News cameraman Gideon Kangogo being arrested by Uasin Gishu County enforcement officers just because he was seen taking pictures. The officers pounced on Gideon when they realized that he had taken videos of them violently manhandling one lady as they tried to arrest her.
Wakati nilikuwa natoka huko MTRH nikafika hapo Tuskys. Kufika hapo Tuskys nikaona hao maaskari wa Kanjo ama county government wakiharass hawkers. And then nikatoa simu yangu nikachukua mapicha. Hao maaskari walikuwa wanafuta one of the hawkers kwa barabara. So I was touched by vile wanafuta huyo, walikuwa wanafuta mama moja na mzee moja. So mzee moja alifutwa kwa barabara akaingia akashika lori. So kushika lori, hao maaskari wakafuta huyo hawker. So nikachukua mapicha kadhaa. Kuchukua mapicha akawacha huyo hawker akanirukia, akanipepa juu juu. So nilipomwelezea kwamba mimi ni mwandishi, akasema hatutaki kujua hiyo, utajua sisi ni nani. Akanishika, wakaniweka kwa gari, wakachukua simu yangu, alafu wakadelete mapicha zote. Kwanza wakati walikuja kunibook, ati ni wanibook, wakageuza kesi ati mimi nilipatikana sijui, wengine wanasema nilipatikana kwa bar na sijawahi kunywa hata pombe.